Sio kila nguo iliyoko dukani lazima uinunue, zingine waachie wengine. Haleluya, waachie wengine. Kuna hili swala la mavazi yampasayo mwanaume. Kabla hujahukumu mavazi yampasayo mwanamke au mwanaume, na kukumbusha jambo moja: tunavaa kulingana na tamaduni za mahali husika, tunavaa kulingana na hali ya hewa, tunavaa kwa sababu ya kiafya, tunavaa kulingana na mahali ulipo, kanisani au sokoni au kibaruani, shambani. Huyu baba amepatia vazi au amekosea? Wangapi wanasema amekosea? Barikiwa sana. Wangapi wanasema yuko sawa? Asante sana. Kwa hiyo kabla hujahukumu amekosea au yuko sawa, jiulize yuko wapi hapo. Akivaa hivyo Tanzania, sisi tunasema amekosea, lakini akiwa nchini kwao, tamaduni za kwao, hapo amepatia. Ninarudi kwetu wa Tanzania ambao tunavaa vikaptula na vinguo manyonyo yako nje kama mnanyonyesha kila unayekutana naye barabarani, alafu unasema umepatia. Hapana, umepatia Marekani, umekosea Tanzania. Tubaki hapo hapo, usitulazimishe mavazi yasiyo ya utamaduni wetu kwa sababu zako wewe, sisi tukuelewe. Maana tunajua mavazi yampasayo mwanamke Tanzania ni mavazi ya sketi na magauni na mengineyo kulingana na kazi yako unaoifanya. Sasa ukiwa fundi umeme unapanda kwenye ngazi ukaenda na sketi, si yaliyomo yatakuwemo.